Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkami kitabil aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Al-aya. Waislam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika maktaba yetu ya Jumuiyatu Da'watul Islamia na nikiwa na al-akh Abdullah, tuko pamoja hapa. Kuna ujumbe muhimu sana tumependa tuweze kuwafikishia Waislamu wote kwa ujumla, na insha Allah nitazungumza kwa ufupi, kisha baadaye al-akh naye ataongea. Munasaba wenyewe wa mada ambayo tunataka kuizungumzia ni kuhusiana na swala zima la shifa. Shifa ni ponyo, ni dawa, na sisi kama Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema ya Qur'an, na neema hii ya Qur'an akasema kwamba hiyo Qur'ani ni dawa. Allah akasema tumeteremsha katika Qur'ani ambayo ni shifa, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, tumeteremsha katika Qur'ani ambayo ni shifa na ni rahma kwa waumini, wala yazidu dhalimina illa khasara. Aya hii anasema al-Allama Ash-Shinqiti rahimahullah, ash-shifau yanqasimu ila ithnatain, shifa inagawanyika mara mbili. Akasema shifaul ma'nawiyya wa shifaul hisiyya. Mwanzo kuna shifa ya kimaana na shifa ya kihisia. Shifa ya kimaana wanazoona akasema inakusudiwa Qur'ani kumtibu mwanadamu maradhi ambayo sio maradhi kama maradhi ambayo anaweza kusimulia kwamba mimi naumwa na maradhi fulani, lakini ni ya kimaana kwa sababu haumwi na kichwa, haumwi na tumbo, lakini anakuwa ana maradhi. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala alisema katika suratul Baqara, fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradha, yakikusudiwa maradhi ya nifaq, maradhi ya ukafiri. Na vile vile katika maradhi vile vile ya kimaana kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema alla yatma alladhina fi qulubihim marad, sije wakatamani wale ambao katika mioyo yao yana maradhi. Haya ni maradhi ambayo yanakusudiwa maradhi ya shahawa. Kwa hivyo hii ndio maana ya shifau almaanawiya. Ama shifau alhisia, ama shifau ya kihisia, yanakusudiwa maradhi ambayo mwanadamu anaumwa katika mwili wake, kama maradhi ya kawaida, kuumwa kichwa, kifua, tumbo, mgongo na mengineyo. Na haya yote nayo pia yanagawanyika mara mbili. Kuna maradhi ambayo yanatibika kwenye hali ya kawaida au kwenye tiba za kawaida, nikimaanisha kwamba inagawanyika mara mbili kwa kuwa ni maradhi ambayo yanaweza kupimika hospitalini na yakaonekana, na maradhi ambayo unaweza ukapimwa katika hospitali na yasionekane. Kwa maradhi ambayo yakipimwa hospitalini yanaonekana ni maradhi ambayo yanatokana na maisha tunayoishi, beia, aidha pengine mazingira ambayo tuko nayo au vyakula ambavyo tunatumia, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ma mala almar'u wi'a sharri min batni, hakujaza mwanadamu chombo cha shari kama kujaza tumbo lake. Ina maana mtu anapokula akavimbiwa, akala akajaza tumbo lake, husababisha maradhi mbalimbali katika mwili. Ndio pale mmoja katika jamaa ambao walipewa au walipelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zawadi ya udaktari kutoka kwa mataifa tofauti. Akifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikia anazungumza maneno akisema, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatuli kushiba, ina maana hatuli kuvimbiwa. Kwa hiyo hii ni kuonyesha wazi kwamba kuna utaratibu kamili ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kujilinda na maradhi ambayo yatakuwa yanatokana na vitu ambavyo tunavitumia sisi wenyewe, aidha vyakula au beia, hewa ambayo tuko nayo, na kuweka mazingira mazuri ya hewa. Ndio pale ukawa unaweza ukasikia tunaambiwa tuhimizwa kupanda miti, labda pengine tukachukulia ni mambo tu ya kawaida, lakini bado ni miongoni mwa mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inawezekana hali ya hewa ikawa mbaya ikaleta maradhi ya maambukizi.
Na inawezekana tukala vyakula vibaya ikasababisha maradhi katika miili yetu. Kuna madawa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kutibu maradhi kama hayo. Lakini maradhi aina ya pili ambayo nataka kuyazungumzia kabla sijazungumzia maradhi ambayo yanahusiana na vyakula na bei ambazo tunaishi nazo, pia kuna maradhi aina ya pili ambayo haya ni maradhi mara nyingi yanatatiza watu wengi. Mtu anaweza kuwa anaumwa na akienda kupima hospitalini haonekani maradhi aliyokuwa nayo. Vipimo vya kawaida havioni maradhi kama hayo. Haya ni maradhi gani? Ni maradhi ambayo yanasababishwa ni matatizo ya kishaitani, yanasababishwa na sihri, yanasababishwa na hasadi, yanasababishwa na masul jinni. Haya maradhi haya ndio tunataka kuyazungumzia kwa ufupi tu, lakini pia tuelezee miongoni mwa dawa ambazo zinapatikana kupitia maradhi kama hayo. Ndugu zangu katika imani, kabla sijachukua muda mrefu nikizungumzia maradhi ambayo yanahusiana na masul jinni au asihri, ni maradhi ambayo yanaambatana katika aina ya dalili zake. Mtu anakuwaje na jini, mtu anakuwaje na sihri, mtu anaathirika vipi na hasad au ain. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaitani kwenyu ni adui, basi nanyi mtendeeni uadui. Ikiwa shaitani kwenyu ni adui, tukiambiwa nasi tumtendee uadui, bimaana ni lazima tuwe na silaha. Kutenda uadui ni lazima tuwe na silaha, na kama tunazungumzia silaha ni baada ya kutambulishwa kwamba shaitani kwetu ni adui. Na ndio maana unakuta mbele yetu kuna hizi chupa hapa, ni miongoni mwa silaha ambazo ni maandalizi kwa ajili ya matatizo ya kishaitani kama hayo. Kwa hiyo kabla niweze kuelezea hizi chupa, nataka nielezee uadui wa kishaitani, alafu nikianza kuzungumzia athari ya sihiri nitawafundisha au nitawaonyesha dawa ambayo ni ya kubatilisha sihiri kama hiyo. Alafu baadaye nitazungumzia baadhi ya majini ambao ni wakaidi, majini ambao wanapoingia katika mwili athari zao ni kubwa, kisha nitawaonyesha dawa ambayo ya kupambana na matatizo kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa, ni uadui ambao ni wa azali kutoka baba yetu Adam kafanyiwa uadui na shaitan. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba inna shaitana la yajri majra dami, hakika shaitan anapita katika mishipa ya damu ya mwanadamu. Kwa hiyo tayari miongoni mwa uwezo ambao Allah amempa huyu shaitan, anaweza kupita katika mishipa ya damu ya mwanadamu. Anapita katika njia aina gani? Wanazuoni wanasema miongoni mwa njia ambazo anaingilia shaitani kama huyu, mwanzo kuna njia ambazo kwake ni rahisi kuzitumia. Njia ya kwanza ni kutumia tundu 32 ambazo ziko katika mwili wa mwanadamu. Tayib, tundu 32 nitaweza kuzihisabu hapa. Ya kwanza tutaelezea tundu au ncha za vidole. Ncha za vidole hizi ni sehemu ambazo sheitani hupita ndani yake. Na ndio maana katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunahitajika kukata kucha. Tunahitajika kukata kucha zetu ziwe safi, kwa sababu kucha ni katika sehemu ambazo huweka uchafu na sheitani anapenda mahali ambapo ni pachafu. Kwa hiyo kukata kucha ni miongoni mwa sunna na pia ni miongoni mwa usafi. Na kwa kuwa usipokata kucha huwa ni miongoni mwa sababu za sheitani kukaa katika sehemu kama hizi. Lakini pia ni miongoni mwa njia ambazo huzitumia yeye sheitani kuingia katika mwili. Kwa hiyo tukiangalia ncha za vidole, mkono wangu wa kulia una vidole vitano, wa kushoto una vidole vitano, mguu vile vile vidole vitano, na mguu wa kushoto vile vile vidole vitano. Hizo zinakuwa ni tundu 20. Zinakuwa ni tundu 20. Tayib. Kisha baada pale kuna tundu ambazo pia anazitumia, ikiwemo tutaweza kuzihesabu kwa pamoja: mdomo moja, pua kuna tundu mbili, tatu hizo. Kisha kuna macho, hizo zinakuwa ni tano. Kisha kuna masikio mawili, hizo zinakuwa ni saba. Baada ya pale tunapata tundu zingine mbili ambao ni chuchu mbili, maziwa, matiti. Kwa hivyo inakuwa ya nane na ya tisa. Kisha ya 10 inakuwa ni kitovu. Kitovu pia ni tundu katika tundu ambazo shetani anaweza kuzitumia kuingia katika tumbo la katika mwili wa mwanadamu. Alafu tundu mbili zilizobakia ni uchi wa mbele na uchi wa nyuma. Ni sehemu ambazo anazitumia njia kama hizi. Hiyo ni sehemu ya kwanza shetani kupita katika mwili wa mwanadamu. Na anapopita katika mwili wa mwanadamu, asili ya jini ameumbwa kwa moto. Kwa hiyo akiwa ameumbwa kwa moto na sisi tumeumbwa kwa udongo. Asili athari ya moto na udongo, Moto huunguza udongo, na udongo ukiungua unachukua rangi tofauti, aidha nyeusi au nyekundu. Unapokuwa rangi nyeusi au nyekundu, ni udongo ambao tumeweka pale kando. Sasa fanya kwamba ni udongo ikiwa ni wewe, wakati shetani ambaye yeye ameumbwa kwa moto yuko katika mwili wako, tayari kunapatikana athari za kwamba maadamu yeye yuko kwenye mwili wako, kuna athari ambazo lazima utazipata, na hizo athari tayari ni maradhi, kwa sababu yeye ni kiumbe na wewe ni kiumbe na mko pamoja katika mwili. Hizo athari ambazo zinatokea ndio ambazo zitasababisha wewe kuumwa na kichwa mara kwa mara, wasiwasi, roho kwenda mbio, kusikia kifua kizito au mgongo kusikia umebanwa kama umekelewa jiwe hapa chini ya shingo, na athari zingine ambazo tutazitaja baadaye wakati ambao tunaelezea katika masala ya nini ya madawa. Hiyo ni tatizo ambalo linahusiana na nini, na athari za shetani anapoingia katika mwili. Lakini vile vile shetani katika kuingia katika mwili wa mwanadamu, mbali na kutumia njia kama hizo, pia anaweza kutumia njia nyingine yoyote, kama vile labda pengine ni jini ambaye amefanya kutegeshwa, au akaambatana na wewe moja kwa moja akawa na kuandama kila wakati, na ndio pale ukawa unapatwa ni matatizo ya kwamba unakuwa na wasiwasi, kisha baadaye unakuwa muoga na hofu, mara unahisi kana kwamba kuna mtu amekusimamia, ukiangalia huoni mtu nyuma yako, ina maana anakuandama step by step. Hizo zote ni athari na njia za shetani kuingia katika mwili wako. So hizo ni athari ambazo zinahusiana na matatizo ya kishetani. Na yanapopatikana matatizo ya kishetani kama haya, shetani ana sababu nyingi za kuingia katika mwili wako. Anaweza kuingia kwa njia za mahaba, kwa kuwa amekupenda. Wao wana mapenzi kama sisi, wana maisha kama sisi. Sisi tunaweza kukutana na jini na usijue kama ni jini na ukampenda, na wao wanaweza kukutana na sisi na wakajua kwamba ni sisi binadamu na akatupenda. Mapenzi yao hayana faida yoyote kwetu sisi, isipokuwa wao wanapata faida wanapotupenda. Kwa nini wanapata faida wanapotupenda? Kwa sababu sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baina ya majini na binadamu, Allah amemkirimu mwanadamu, walakad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile ambalo ni bora. Kwa hivyo sisi tunapendeza kwao kuliko wao, na sisi ni wabora kuliko wao. Hiyo ya kwanza. Pili, kitu chengine ambacho Allah amefadhilisha mwanadamu ni pale aliposema inni ja'ilun fil ardhi khalifa, mimi naleta katika ardhi kiongozi. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha kwamba sisi ni bora, wanadamu ni bora kuliko majini. Tunafahamiana? Kwa hiyo ikiwa sisi ni bora kuliko wao, wanapopata mmoja katika wanadamu kwao huwa wanahisi wamepata mtu ambaye ni bora. Kama vile ambao kuna mentality za baadhi ya Waafrika ambao wako ni maskini, umaskini wao unawapelekea kuamini kwamba akipata mzungu ndio atakuwa anapata hela. Tunafahamiana? Au anapata ule ubora kwamba yeye maisha yake yameendelea. Ni mentality za kipumbavu, lakini miongoni mwa mentality ambazo ndio za kishetani, majini. Wanahisi akipata mwanadamu kwake kule kwao anakuwa amepata mtu bora na atakuwa ni mwenye kusifika. Kwa maana hiyo ndio sababu miongoni mwa sababu ambazo majini hutaka kuingia wanadamu. Sababu ya pili ni hasad, hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ubora wetu wao wameuhusudu. Baba yetu Adamu alayhi salam alipoambiwa iskunu anta wa zawjuka aljanna, iskuna anta wa zawjuka aljanna, ishi pamoja na mkeo wapi? Peponi. Jamaa akaona hasad, akakuta inawezekanaje na kwa nini aje awe khalifa? Pili, akasifiwa na upande wa elimu baba yetu Adam, akapata hasadi ya shetani. Ndio shetani akaapa, la ughwiyannahum ajma'in la aqudannahum siratakal mustaqim, nitawaangamiza wote, nitawasimamia njia yako iliyonyoka. Kwa hivyo huo ni uadui ambao ameupanga baada ya neema ambayo mwanadamu ameipata. Kwa hivyo anaweza kuingia kwa sababu ya uhasidi, kwa sababu ya kuweza kukorofisha maisha yako. Njia ya tatu ya jini kuingia katika mwili ni kwa sababu ya kutumiwa na mchawi. Na hapa kwenye nukta ya kutumiwa na mchawi ndio tutaanzia na hapo katika klipu ya pili inapofuata biidhnillahi alkarim, ili tuweze kuelezea wakati zinapopatikana athari za kishetani za kichawi, tunahitajika tufanye nini katika kutibu maradhi kama hayo, kuhusiana na miti ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifu katika hadithi zake tukufu, Na dawa ambazo Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisifu, miti ambayo Allah ameisifu ndani ya Qur'an. Iko miti mingi ambayo Allah ameisifu ndani ya Qur'an, na hiyo miti ndio ambayo tutaelezea namna gani ya kuweza kupata madawa kama hayo. Kama hapo nilipo unaona nina kitabu kimeandikwa Mu'jizatu Shifa, Mu'jizatu Shifa, miujiza ya nini? Ya shifa. Miujiza ya shifa, maana miujiza ya tiba, ya ponyo, ambayo inatokana nini? Fi habati sauda wal asal wa thamu wal basal, katika kutumia habati sauda wal asal na asali, wa thaum na kitunguu saumu, wal basal na kitunguu maji. Miujiza yake ni nini? Haya ni mafunzo ambayo yanahusiana na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.